Mumevunja rekodi. Na pia niwafahamishe wageni walioko hapa. Hii ndiyo constituency miaka hiyo ya nyuma ilitoa Mama Marere wa Mwachai. The first woman to go to the parliament alikuwa ni Mama Marere wa Mwachai. Mimi naona ni Coast Region mzima. Na safari hii wakavunja rekodi kwa kutupatia the only MCA Mheshimiwa Hanifa Mwajirani. Na safari hii wakavunja rekodi wakatupatia Mama Gavana Fatuma Achani. Yaani nyinyi watu wa Msambweni, watu wa Msambweni na watu wa Ramisi, nimewavulia kofia. Kama kuna watu waheshimiwa wenzangu wale hawana siasa za kubagua wakina mama, ni watu wa Ramisi Ward, watu wa Msambweni constituency. Nimewavulia kofia. Pili, niwaambie ndugu zangu wa Msambweni, jamani, aje kwa namba mkala mola lakini akiye umuve. Ndugu zangu wa Kwale, mulikuwa mnaiona hii NGAAF hapo miaka ya nyuma? Niambieni, mulikuwa mnaona vifaa vya NGAAF? Hii NGAAF sikuanza nayo mimi, hii NGAAF ilianza hapo nyuma, lakini mulikuwa hamuoni chochote. Lakini ujio wa Mheshimiwa Fatuma Masito, na mimi niliwaambia huyu Fatuma Masito mulimwangusha mara mbili, mimi sikuwahi kupata hiki kiti, lakini nikiwaambia ile siku nitashika hichi kiti cha women rep hamtanitoa tena. Mimi ninawafanyia watu wa Kwale kazi vile inavyotakikana kufanya. Nataka niwaambie tu kidogo, mimi tangu niingie ndani ya ofisi nimeweza kuwapatia watu wa Kwale basari watoto 2990. Hizo ni pesa tu zenu za NGAAF, mbali na sponsors wengine. Makundi ya kina mama nimeweza kupatia makundi 121 pesa ile inaitwa county wide. Nimeweza kupatia vikundi vya value addition vikundi 88. Nimewapatia makundi 168 pesa ya table banking. Kwa jumla vikundi 377 ndani ya Kwale County wameweza kufaidika. Na mkisikia hiyo pesa ya county wide, ndio hii pesa ambayo mnaona tunawaletea haya mahema na viti. Leo hii hapa tuna mahema 12 na viti 1200. Kila tent limebeba viti 100. Hiyo ni kazi ya women rep ambayo anawafanyia. Lakini nataka kushangaa ndugu zangu, yaani mtu aje afanye mkutano chini ya tenti la women representative limeandikwa Patron Fatuma Masito, lakini aseme Masito amewafanyia nini? Gana kuinjirani akilini go na kuuza gana kuinjirani akilini go. Kuna shairi limesomwa hapa likasema, asiye na mfano chavu anacho. Asubuhi tumepata bahati ya kumtembelea gavana wetu pale kwa ofisi. Tulipofika pale, hawa wanawake wameambiwa na gavana mwenyewe kwa kinywa chake, anawaambia kila mahali nitakapokwenda naona mradi wa Mama County. Nikienda nikikaa kwenye mkutano naona nakalia viti vya Mama County, nakalia matenti ya Mama County, naona mitambo inasaga mahindi ya Mama County, naona car wash machine za Mama County, naona matangi ya maji ya Mama County. Haya, wona Fatuma Masito kaenda, wonaenda hivi. Jamani, tusidanganyane. Tunawaambia viti ni vingi. Tulipokuwa tukizungumza kama wanawake pale boardroom na mama yetu Mama Fatuma Achani, wabunge wameshangaa, Hanifa Badi Mwajirani ndio MCA peke yake elected ndani ya bunge zima, wale wengine maskini wamepatiwa tu zawadi. Hayavi hivyo mpagombanie mnaturi mtakachincha women representative, ndivyo mtaka roho ya mtu uwe mtaka chimwe labeik. Tuna constituency 4, hakuna atakaye Kile mwanga mmoga baina kuvoyani ano mayo mwime na Fatuma Masito mmanitano ya njina. Mnayasikia wajumbe wenzangu hayo? Hawa kina mama wanasema tulimaliza kupiga kura, tunangoja 2027 tukutangaze wewe ndio women rep wa Kwale County. Chengine mimi nataka niwaambie hivi. Nyinyi mnajua hakuna mfuasi sugu wa chama cha ODM kama Fatuma Masito. Kweli si kweli? Yaani mimi ukinikata natoka maji ya machungwa, sitoki damu, natoka maji ya machungwa. Lakini jamani, usiyeweza usimtezee. Waswahili wanasema usiyeweza usimchezee. Ndugu zangu, baba yetu Mheshimiwa Raila ametuonyesha njia. Halafu sisi tunasema jamani, sisi wa Pwani na sisi wa Kwale tumekuwa kwa upinzani miaka na mikaka. Na sisi jamani, tunataka tuisikie hiyo serikali hivyo ilivyo. Utamu wa serikali uko vipi? Koma. Koma. Yaani tumeangalia matunda ndiyo haya, lakini sisi hatuyafikii. Rais ametukaribisha jamani, amefungua milango rais anasema karibuni, karibuni. Lakini wewe unakataa, unatoka. Mmenikaribisha. Mmenikaribisha. Basi mimi nawaambia hakuna mtu ambaye ni Muislamu zaidi au ni binadamu zaidi kama yule ambaye anakufungulia roho yake. Mheshimiwa William Samoei Ruto ametufungulia roho yake kama wapwani. Nina hakika hii miaka 5 ikisha, watu wa Pwani na watu wa Kwale tutazidi kumiminiwa matunda. Alafu nasikia kuna huyo mzeenga, fulani, sitaki kumwaza. Kashigutwa na usiguse mlima, usiguse mlima, hii mlima usiguse mlima. Yaani sisi watu wa Pwani na sisi tuseme usiguse bahari, usiguse bahari. Lakini sisi tunasema gusa bahari. Hata ukitaka kutia mguu, tia mguu ndani ya bahari. Ukitaka kuoga pia ogelea ndani ya bahari. Na sisi tunasema kwa sababu wewe umejitoa mwenyewe, sisi na sisi tumeingia. Tena tumeingia kwa mlango wa mbele. We are going to support Dr. William Samoei Ruto in full.
And you pretend like I'm telling you something.
Yeah. Sawa. Kwa hivyo
Like I was reminding you.
okay, sawa, hiyo nimesikia. Sasa mimi nawaambia ndugu zangu wa Kwale, tushikane pamoja, hii safari tutembee pamoja. Yaliyopita si ndwele. Mheshimiwa Rais William Ruto, tusamehe kama tulikukosea. Sasa hivi tunasema tusafiri hii safari pamoja, ndugu zangu. Mimi sitaki niwe mrefu sana, si mnajua mimi napenda sana kusema, lakini sitaki kusema sana, najua kina mama wana njaa. Nimkaribishe chair wetu